Amechoka kwa madaktari, amechoka kuambiwa damu kauka, akazimia mioyoni mwake, akabeba imani, akasema leo hii sitaki stori za kuhubiriwa, nikilishika pindo la Kristo nimepona. Hapa kuna Wakristo kweli hapa? Akatoka, yani alitoka kama Mombasa akaja Voi na miguu, anagharamika. Alipofika pale kwa Yesu Kristo, Yesu akawa anahubiria maelfu, mamilioni ya watu, yuko katikati. Mama hakutaka kusema, kuanza kujieleza, nihurumieni, natoka damu, nihurumieni, ni mzee. Maandiko alisema alikukuma, alisukuma watu akaingia katikati. Alipofikia Yesu hakutaka story, Yesu niko hapa, Bwana nilirogwa, Bwana alifanya. Maandiko anasema alipomfikia Yesu alilishika pindo, automatically nguvu ikamtoka Kristo ikamponya. Haleluya, haleluya! Anapona bure bure kwa sababu ya sema kugharamika. Hey, tutawafungia sana, na si kwamba tunawafungia, tuwafungii, tufanye kuwaambia Bwana amenena, ameniambia nende milimani. Hakuna cha Bwana amenena hapa. Nataka nikufundishe hivi, kama Bwana ananena, basi huyo Bwana pia anataka anene na wewe. Una masikio ya kumsikiza huyo Bwana. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Mwambie jirani, ukitaka kumwona Mungu gharamika.
Nataka kumwona Mungu gharamika.
Haleluya.
Amen.
Wakristo wa leo hamtaki kugharamika, mnataka tu miujiza na ishara za bure bure. Ndio maana mnakosa mpaka skrini za ma TV. Eh? Baba Ketina, umuvivu.